Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku serikali ya Syria sasa ikidhibiti zaidi ya robo tatu ya eneo la Aleppo, takriban majeruhi 150 na walemavu wameondoshwa mjini humo. Watoto 13 waokolewa nchini India baada ya biashara kubwa ya kusafirisha watoto kimagendo kugunduliwa. Mambo yanabadilika kwenye ukurasa wa Wikipedia baada ya wanawake mbalimbali duniani kuamua kuhariri kwa kasi taarifa za wanawake. Katika michezo jioni hii, je, Manchester United itafanikiwa kusalia katika ligi ya Europa? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema limeweza kuwaokoa kiasi cha watu waliojeruhiwa 150 na pia raia wenye ulemavu kutoka katika eneo la mji mkongwe wa Aleppo nchini Syria. Hivi sasa vikosi hivyo vya serikali vinadhibiti robo tatu ya maeneo yaliyokuwa yamekaliwa na waasi mashariki mwa mji huo. Lakini je, hali iko vipi kwa wenyeji wa eneo ambalo limekuwa likishambuliwa sana kwa mabomu? Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Usiku wa manane watu hawa wameokolewa. Njia pekee ni kupitia ukuta wa ukumbi wa nyumba ya mtu uliobomolewa kutokana na mashambulizi. Familia hizi imebidi wakimbie kweli ili kunusuru maisha yao kutoka katika eneo la mstari wa mbele. Hali ya Aleppo ndio imekuwa kama hii kutokana na vita. Leo hii jeshi limetuleta katika maeneo haya yaliyowakomboa. Jeshi la Syria sasa lina udhibiti mkubwa. Waasi wamekimbia hapa.
They are in very bad shape and they are flying from one place to another, so they cannot fight anymore.
Wamo katika hali mbaya sana, wanarukaruka tu sehemu moja hadi nyingine, hawawezi kupambana tena.
Je, itachukua muda gani kuchukua udhibiti wa mji mzima?
I cannot give you a time, but I think it will not be for a long, long time.
Siwezi kukuambia muda gani, lakini nafikiri hatachukua muda mrefu sana.
Jeshi hili limepata mafanikio ya haraka sana katika kipindi cha wiki 3, huku wakisaidiwa na washirika wao wa Urusi na Iran. Lakini na vikosi vya waasi navyo bado vimekazana kweli. Wakati mapigano yakizidi kupamba moto mashariki mwa Aleppo, na athari inazidi sana kutokana na mashambulio makubwa ya mabomu. Vifo vimeenea mitaani humu. Lakini athari haiko hapa pekee, hata maeneo mengine pia. Kwenye hospitali hii kila wakati machera zinaleta waathiriwa makombora na mizinga inayofyatuliwa na waasi kila siku. Eneo hili halina majeruhi wengi kama vile eneo la mashariki, lakini machungu yangaliko.
4 5 قذائف نزلوا علينا.
Tumeshambuliwa kwa makombora 4 au 5. Baba yangu amejeruhiwa, mimi nimejeruhiwa pia. Watu wengi wa Aleppo wamekumbwa na vita hivi. Kila familia imepoteza mtu wao.
Aleppo ni sehemu ndogo ya mji huu, bado umo mikononi mwa waasi, ikiwa ni pamoja na wapiganaji wenye msimamo mkali wenye fungamanisho na kundi la Al-Qaeda. Rais Assad anasema vita hapa ni hatua kubwa sana ya kufikia ushindi, lakini anakiri kwamba vita bado havijaisha. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afisa wa ngazi za juu wa afya nchini Marekani ameonya kuhusu matumizi ya sigara za kielektroniki kwa watoto, akisema inaonyesha wasiwasi kuhusu tatizo kubwa la kiafya kwa umma. Daktari mkuu Vivek Murthy amekiri katika ripoti yake kuwa sigara za kielektroniki zina madhara kidogo kuliko za kawaida, lakini amesema bado zinawaathiri watoto kwa nikotini ambayo inasababisha uraibu. Mahakama nchini Afrika Kusini imekataa kutoa dhamana kwa wakulima wawili wa kizungu wanaotuhumiwa kumlazimisha Mwafrika kuingia kwenye jeneza na kutishia kuchoma moto akiwa hai. Walikamatwa mwezi uliopita baada ya video ya tukio hilo kuwekwa mtandaoni. William na Theo Jackson walishtakiwa kwa kumteka Victor Mloshwa wakidai alikatisha kwenye shamba lao. Hakimu amesema ulikuwa ukatili na ubaguzi wa rangi.
Mick Jagger ametangaza kuwa baba kwa mara ya 8 akiwa na umri wa miaka 73. Msemaji wa mwimbaji mashuhuri wa Rolling Stones amesema mwenza wake Marekani mcheza ballet Melanie Hamrick mwenye umri wa miaka 29 amejifungua mtoto wa kiume mjini New York. Mick Jagger ana watoto wengine 7 na alipata kitukuu miaka 2 iliyopita. Watoto wachanga 13 akiwemo watatu waliotoka tu kuzaliwa wameokolewa na polisi nchini India wakati mtandao mkubwa wa kusafirisha watoto kimagendo uliponaswa na polisi. Inadhaniwa kuwa wanawake walio hatarini waliokuwa wanataka kutoa mimba walishawishiwa kubeba mimba za watoto wao mpaka muda utimie wa kujifungua kisha kuwauza. Tunakutahadharisha tu kuwa baadhi ya picha katika taarifa hii ni za kusikitisha. Abubakar Famau anasimulia zaidi.
Watoto wanatolewa kutoka katika chumba kidogo juu ya jengo la hospitali duni ya wagonjwa wa akili katika kitongoji cha Kalkuta. Jumla ya watoto 10 walitolewa. Picha hii inaonyesha chumba ambacho wamekuwa wakiwekwa, wote wamewekwa kwenye shuka sakafuni. Mwanamke huyu anatuambia hali ni mbaya sana. Yeye alifanya kazi katika hospitali hii na alikuwepo hapo wakati polisi walipoingia chumbani humu.
Baadhi ya watoto walikuwa wamefungwa pamoja, wote walikuwa katika hali mbaya, walikuwa wanakohoa, wana malengelenge mengi.
Polisi wamesema wengi wa watoto hao wachanga walikuwa na utapiamlo. Watoto wachanga wengine zaidi ambao ndio kwanza wazaliwe wamepatikana katika maofisi ya kituo cha hisani ya Kikristo ambacho kimo katika kundi hilo la walanguzi. Lakini sio hayakuishia hapo. Wakati maafisa walichimba makaburi mawili katika sehemu hii, wamekuta mifuko iliyokuwa na viungo vya binadamu. Hii ndiyo hospitali ya wazazi ambako genge hilo la walanguzi walikowapata watoto hao wachanga. Wengi wao wamezaliwa na wanawake ambao wamepata mimba kwa makosa na hawataki watoto. Lakini inadaiwa hata wanawake hawa huwaiba watoto wachanga pia. Kanon Sarkar anasema yeye alizaa mtoto mwenye afya kamili, lakini baada ya muda alikuja kuambiwa kuwa mtoto wake amefariki. Yeye na mume wake walikabidhiwa mtoto aliyefariki. Anasema alikuwa na wasiwasi, hivyo aliwasiliana na polisi alipoona daktari kuwa ni miongoni mwa walanguzi hao waliokamatwa.
এখন আমি একটাই কথা বলবো, যে এরকম বহু মায়ের বুক তো খালি হয়ে গেছে।
Kamwe sikufikiria kwamba mtoto wangu alikufa. Polisi wanajaribu kumtafuta.
তো আমার বাচ্চারও তদন্ত করছে CID, সবাই তদন্ত করছে বাচ্চা।
Namtaka mwanangu. Wanawake wote walipoteza watoto wao wachanga lazima wapate tena.
Wakati watu 20 wakiwa wamekamatwa hadi sasa, haya yaliyotokea hapa ndiyo kwanza yanaanza kudhihirika.
It would be well over 2 decades,
Tume ya Haki za Watoto ya Bengal Magharibi inasema kuwa imejitahidi sana kwa miongo kadhaa kufuatilia suala hili, kwani kiasi cha watoto 2000 wamepotea.
well over 20 years.
Na wakati uchunguzi ukiendelea, naamini kwamba tukio kama hili linafanyika kote nchini. Ni wazi kwamba kuwalinda watoto ni suala kubwa sana nchini India. Abubakar Famau, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema limefanikiwa kuwaokoa kiasi cha watu 150 waliojeruhiwa na pia raia wenye ulemavu kutoka katika eneo la mji mkongwe wa Aleppo nchini Syria. Hivi sasa vikosi vya serikali vinadhibiti robo tatu ya maeneo yaliyokuwa yamekaliwa na waasi mashariki mwa mji huo. Watoto wachanga 13 wakiwemo watatu ambao punde tu wametoka kuzaliwa wameokolewa na polisi nchini India. Ni baada ya msako mkali wa polisi kunasa mtandao mkubwa wa genge linalosafirisha watoto kimagendo. Inadhaniwa wanawake waliokuwa wanataka kutoa mimba walishawishiwa kubeba mimba zao mpaka muda utimie wa kujifungua kisha wawauze. Tume ya uchaguzi nchini Ghana inasema wawakilishi kutoka vyama vyote vya kisiasa vilivyogombea uchaguzi mkuu wa Jumatano wamedai kupewa karatasi za matokeo ya majimbo kabla ya kuidhinishwa na kutangazwa. Tume hiyo haina mamlaka ya kutoa matokeo rasmi kabla ya kuidhinishwa na vyama. Matokeo ya uchaguzi yanatazamiwa kuwa ya kukaribiana sana baina ya rais anayemaliza muda wake na kiongozi wa chama kikubwa zaidi cha upinzani Nana Akufo-Addo. Salim Kikeke anaarifu zaidi kutoka Accra.
Baadhi ya vifaa vilivyotumika katika uchaguzi vikirejeshwa makao makuu ya tume ya uchaguzi baada ya hatua ya awali kukamilika. Lakini wakati matokeo ya awali yakianza kuwasili hapa, tume ya uchaguzi imesema haiwezi kuidhinisha na kutangaza rasmi kwa sababu baadhi ya mawakala wamekataa kusaini na kuyakubali. Tume sasa imeagiza makaratasi yote ya kura kuletwa hapa Accra. Huku wananchi wa Ghana wakiwa na shauku kubwa ya kufahamu matokeo ya kura ya Jumatano, waangalizi wa kitaifa wametaka kuwepo na utulivu kufuatia vyama viwili vikuu kudai kuongoza katika matokeo ya awali.
So I will plead with our political parties.
Na vyomba vyama vya kisiasa kutoingilia mchakato wa tume ya uchaguzi kuhusiana na matokeo ya urais. Ni tume ya uchaguzi pekee ndiyo yenye mamlaka ya kutangaza matokeo yote.
Mitaa ya hapa Accra imekuwa kimya ikilinganishwa na siku nyingine za kawaida, huku mamilioni ya wananchi wa Ghana wakisubiri kwa hamu kufahamu nani atakuwa rais. Tume ya uchaguzi imesema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu bado wako ndani ya muda waliotenga wa kutangaza matokeo ndani ya saa 72. Licha ya wananchi wengi kuwa na imani na tume ya uchaguzi, lakini bado wana shauku na matokeo.
Sasa warai wengi wanaamini itachelewa, lakini kwa sababu wanasikia, wanasikiliza viongozi wa chama vyao, wanaamini kila kitu watasema ni kweli kabisa. Basi sasa hawaamini kuwa tume ya uchaguzi atasema kitu, wanasikiliza viongozi vyao vya chama.
Matumaini ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo yote ndani ya saa 72 ni makubwa, japo watatakiwa kuendelea kusubiri. Na tume ya uchaguzi imewataka wananchi hapa kupuuza matokeo yanayosambazwa katika mitandao ya kijamii. Salim Kikeke, BBC, Accra.
Sasa kama mimi, huenda na wewe hukugundua kuwa taarifa za wanawake maarufu walio katika Wikipedia ni chini ya 20% pekee. Lakini hilo huenda likabadilika. Tushukuru sana harakati za sehemu ya mfululizo wa makala za wanawake 100 hapa BBC. Taarifa za wanawake maarufu leo zinaandikwa maeneo mbalimbali duniani, hasa waliosahauliwa, wengi wakiwa waasisi wa sayansi, wanasiasa au wasanii. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watumiaji wa mtandao bilioni 3.5, fikiria hili. Wikipedia ni ukurasa wa 7 unaosomwa zaidi duniani, lakini ni chini ya 17% tu ya wanawake wanaojulikana huandikwa kwenye ukurasa huo. Wanawake wanaojitolea kuhariri Wikipedia ni 15% tu. Na kama wewe ni mwanamke, una uwezekano mara 27 zaidi kudhalilishwa mtandaoni kuliko jinsia nyingine. Miongoni mwa wanawake na mabinti waliokuja hapa BBC leo kuandika maelezo ya wanawake maarufu Wikipedia ni Blandina Andrew. Ni wazi kuwa idadi ya taarifa za wanawake katika mtandao wa Wikipedia ni ndogo sana. Ni chini ya 20% tu ya taarifa za wanawake utazipata kupitia Wikipedia. Leo BBC imeamua kuandaa jambo maalum kwa ajili ya wanawake ambao wanajaza taarifa za wanawake. Kuna wataalam kutoka Wikipedia ambao wako hapa na wamechagua vijana mbalimbali, wasichana na wanawake kutoka hapo Uingereza kujaza taarifa kuhusiana na wanawake kwenye Wikipedia. Niko na binti basi hapa anaitwa Blandina Andrew. Yeye ametoka asili yake kutoka Tanzania. Blandina, unadhani kwa nini kuna idadi ndogo ya wanawake katika Wikipedia?
Kuna idadi ndogo ya wanawake katika Wikipedia kwa sababu yani katika mambo yote tunafanya jamii haituthamini sana. Kwa hiyo hata ukifanikiwa bado kama wanakupuuzia, wanakuona hauna thamani. Kwa hiyo kwa ajili watu wakuthamini, watu hawaoni hata umuhimu wa kwenda kuandika kwenye Wikipedia ili watu wapate kujua kuhusu wewe. Yani inabaki tu pale chini watu wawili watatu wanakujua afu basi. Lakini haipendezi, inabidi tubadilike, ndio maana hii program ni nzuri kwa siku ya leo.
Lakini Wikipedia si mtu yote anaweza kuingia. Wanawake wenyewe je, wanapenda kujitangaza?
Wanawake wanapenda, nadhani wanapenda, lakini ni kama ile ni hofu ya kwamba nikiandika kitu fulani naweza watu wakanisemea kitu hichi na jamii wataniona hivi, wakiniona hivi na vile. Kwa hiyo bila kufikiria watu wanachosema, nadhani kinawafanya wasiendelee mbele, maana ni hofu.
Wewe leo umemchagua mwanamke gani na kwa nini?
Nimemchagua Anna Mghwira ambaye katika uchaguzi uliopita mwaka jana alikuwa anataka naye kuwa mmoja wa watu ambao anaenda kwenye uchaguzi na Tanzania katika Magufuli, na alikuwa mmoja wao, na yeye ndo alikuwa mmoja wa wanawake ambaye ameanzisha chama kipya hivi Tanzania ambacho kwa bahati mbaya hajashinda.
Nchi gani?
Ana elimu ya kutosha, amesoma nchini za nje na akasoma pia Tanzania na amefanya mambo mengi katika jamii, lakini watu hawajui alichofanya ambacho lakini sasa kwa siku ya leo tufanye Wikipedia, naweza mkaenda mkaona, mkajifunza na kila kitu.
Shukran sana. Huyo ni mmoja tu wa watu ambao leo wanaandika taarifa za wanawake katika ukurasa wa Wikipedia. Mchakato huu unaendelea katika nchi 13 hapa duniani kote. Na baadaye katika michezo, michuano ya soka kombe la dunia kwa vilabu, Japan yaingia robo fainali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Mechi za mwisho za makundi za Ligi Kuu Europa zinachezwa jioni hii na Manchester United ya Uingereza tayari iko uwanjani ugenini dhidi ya Zorya Luhansk ya Ukraine. Ikiwa Manchester United itashindwa leo jioni, basi itakuwa ndio mwisho wa safari. Mechi za kundi L ni za kusisimua kwani timu zote nne zinaweza kumaliza mechi za makundi kwa kuwa kileleni au katika nafasi ya mwisho kwa kutegemea matokeo ya leo. Manchester United inahitaji kuepuka kushindwa na Zorya Luhansk ili kufuzu kuingia hatua ya mtoano. Awali kocha Jose Mourinho alilikosoa shirikisho la soka la Ulaya UEFA kwa kupanga mechi hii kufanyika mwishoni mwa mwaka na katika mazingira baridi kali, wakati mwingine chini ya nyuzi 0.
And everybody knows that in mid-December.
Kila mtu anajua kwamba katikati ya mwezi Disemba hali ya hewa Ukraine na mashariki mwa Ulaya ni ngumu mno. Kwa hiyo kama UEFA ingelikuwa na wasiwasi juu ya hayo, wangelibadilisha ratiba na kuzuia mechi kuchezwa katikati ya Disemba. Ikiwa kuna mechi ya tano kama mwisho, ingelichezwa mwisho wa Novemba na sio katikati ya Disemba. Kwa hiyo nadhani hili ni tatizo. Nadhani uwanja ni maridadi na unatunzwa vyema, wanajitahidi na hata kuongeza joto juu, lakini mambo ni magumu na watu hawawezi kufanya miujiza. Kwa hiyo tutazamie yote yatakwenda sawa.
Jose Mourinho. Katika mechi nyingine, Southampton watafanikiwa kuwa miongoni mwa timu 32 ambazo zitaendelea na mashindano iwapo watapata ushindi au kutofungana mabao dhidi ya Hapoel Beersheva. Naye kocha Mauricio Pochettino anasisitiza kwamba nafasi ya kushirikishwa katika mashindano ya Europa msimu ujao baada ya jana usiku kuishinda CSKA Moscow ya Urusi magoli 3-1 katika uwanja wa Wembley ni zaidi ya nafasi ya kujituliza baada ya kuondolewa katika mashindano ya klabu bingwa. Tottenham kwa mara ya kwanza jana waliandikisha ushindi. Tukiangazia matokeo hayo ya klabu bingwa Ulaya, udhaifu wa Leicester msimu huu pia ulijitokeza zaidi baada ya timu hiyo ambayo tayari ilikuwa imefuzu kuwa miongoni mwa timu 16 zilizosalia iliposhindwa kwa mara ya kwanza msimu huu magoli 5-1 ilipocheza na Porto. Meneja wa Leicester Claudio Ranieri alikuwa amekifanyia mabadiliko kikosi chake, mabadiliko 10. Siku zijazo michuano ya kombe la mataifa ya dunia huenda ikawa na makundi 16 na kila kundi likiwa na timu tatu na jumla ya timu 48 badala ya 32. Hayo ni ikiwa mipango ya Gianni Infantino itafanikiwa. Kutokana na mipango yake hiyo ya makundi 16, timu mbili bora zaidi zitajiunga na mataifa 32 ambayo yataingia hatua ya mtoano.
I had proposed 40. I like 48. I like
Nilikuwa ninapendekeza 40. Ninapenda 48. Na napenda msisimko wa timu kuondoana hata kabla ya hatua ya makundi. Lakini makundi ya timu tatu tatu inamaanisha kwamba kila mchezo ni muhimu
important. There is no dead rubber. There is no game which is not meaningful. Every game is important.
na kwamba hakuna mchezo usio muhimu, na hilo halivurugi kalenda, idadi ya mechi kwa kila mchezaji. Kwa hiyo tutaona.
FIFA pia kwa mara ya kwanza leo katika mashindano ya vilabu ya kombe la dunia nchini Japan imewatumia wasaidizi wanaoangalia video kati ya timu ya nyumbani Kashima Antlers ya Japan dhidi ya Auckland City ya New Zealand na ambao wenyeji walishinda kwa magoli 2-1 na kuingia robo fainali. Wasaidizi huangalia video na kisha kuwasiliana na waamuzi uwanjani. Huangalia magoli, penalti, kadi nyekundu na kuwatambua wachezaji waliohusika katika kufanya kosa fulani uwanjani. Na nchini Brazil, raia walifanya mfano wa mnyororo wa binadamu kuzunguka uwanja wa Maracana mjini Rio kama njia ya kuikumbuka siku ambayo fainali ya mkondo wa pili ya kombe la Sudamericana ilitazamiwa kuchezwa Chapeco. Mashabiki walifanya hayo kabla ya kuchezwa kwa fainali ya kombe la Brazil na ambayo lilinyakuliwa na klabu ya Gremio. Ilikuwa ndio mechi ya kwanza kubwa kuchezwa nchini humo tangu wachezaji wengi wa timu ya Chapecoense kufariki dunia katika ajali ya ndege. Ni hayo tu katika michezo kwa leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu.
Magulu Mingi John, hapo utamuona Magulu Mingi John anasema tukizungumzia wanawake 100, anasema ningependa mke wa marehemu Mandela awe mwanamke muhimu. Tuliulizwa ungependa mwanamke gani awe katika ukurasa wa Wikipedia. Na hapa nina Twitter yake King Majuto anasema Anna Makinda taarifa zake ziwekwe kwa sababu aliendesha shughuli za bunge kikamilifu nchini Tanzania. Na Aquino Msombe anasema Bi Kidude sababu kubwa ni kwa namna ambavyo aliweza kufanya mziki wa taarab ukapendwa sana hasa kwa uimbaji wake na utunzi wake mzuri. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Upungufu mkubwa wa twiga duniani katika miaka 30 iliyopita imesababisha mnyama huyo kutajwa miongoni mwa wanyama walio hatarini zaidi kuangamizwa. Kwa mujibu wa muungano wa wahifadhi wa maliasili duniani, idadi yao imepungua kwa asilimia 40 kufikisha twiga 97,000 pekee mwaka uliopita. Paula Odek na taarifa hii.
Wanyama wanaotambuliwa sana, lakini huku twiga wakiwa wanapendwa sana katika mbuga ya Chester, wakiwa nyumbani kwao asili Afrika, wanyama hao wanateseka sana na kuendelea kupungua kwa kasi. Uwindaji haramu, upanuzi wa kilimo na hata vita vimesababisha wanyama hao wenye shingo ndefu zaidi kutishiwa kuangamizwa. Utafiti uliofanywa mara kwa mara wa idadi ya wanyama na mimea duniani umewataja sasa kama miongoni mwa wanyama walio hatarini.
Because a really important part of us here at the zoo, of course, is educating the public.
Ni wanyama maarufu sana ambao kwa muda tumefikiria wamesambaa sehemu zote za Afrika.
Because we start to say here I think we
Kwa hiyo ni jambo la kushtua na kutuamsha bongo kuwa na hawa ambao ni maarufu sana na wanapatikana sehemu zote, pia kumbe wanaweza kuangamizwa kwa urahisi.
on these species assume is very widespread and very common, right across a huge distribution.
Orodha iliyotolewa pia inaonyesha kuwa kuna tishio kubwa ya kuangamiza ndege wengi. Kasuku wa Kiafrika wa kijivu ametajwa kuwa hatari kwa uhai wake hasa kutokana na uwindaji wake kupitia mitego. Katika baadhi ya maeneo Afrika, ndege hao wanaotambuliwa kuiga matamshi ya watu wamepungua kwa asilimia 999. Lakini japo takwimu hizo zinaogofya, wataalamu wanabashiri kuwa huenda zikazindua hatua za kimataifa kuwahifadhi wanyama hao ili watu watenge nafasi kwa wanyama warefu zaidi duniani.
Na hatimaye mkulima jasiri China ameokoa maisha ya jirani yake kwa kuburura tangi la gesi hilo unaloliona kutoka eneo lake. Kai Dingfeng, mkulima mwenye umri wa miaka 63, ndio kwanza alikuwa karudi nyumbani mchana alipoona moshi unafukuta kutoka jiko la jirani yake. Jirani yake alikuwa na hofu ya ajabu, hata kusogea hawezi. Kwa hiyo bwana huyo Dingfeng akaamua kumsaidia kabla hata kuzima wale wazima moto kuwasili. Ndio basi watu wenye imani bado wapo duniani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.